Yes, boys and the girls, ladies and gentlemen, karibu kwenye kipindi chetu tena cha Fursa Mia Mia ikikutangazia kutoka hapa hapa visiwani Zanzibar, na leo upo nami Salum Simba. Yes, leo nimeamua kukuletea mada ya kuhusiana na biashara ya simu. Of course, kama huja subscribe channel yetu usipoteze muda, subscribe Fursa Mia Mia, share, like and comment, na pia mwambie mwenzio. Hapa ndo kuna maujanja mengi mzee, hapa mchongo mzima wa kuhusiana na masuala ya biashara mbalimbali tunazijadili kila tukipata wasaa wa kujadili biashara hizo. Okay, let's go. Na leo nimeamua nikuletee jinsi gani unaweza ukawini katika biashara ya simu. Unaweza ukafaidika, unaweza ukashinda, unaweza ukambiti, ukamshinda competitors wako katika biashara ya simu. Okay, tunajua kwamba simu zipo aina mbalimbali, kuna smartphone, kuna ordinary phone, kuna iPhones na simu nyingine mfano wa hizo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya simu ambazo zipo na unaweza ukazifanyia biashara. Okay, mfano unaweza ukanunua simu ndogo, simu ndogo maximum ya jumla unaweza ukanunua simu ndogo katika shilingi 15,000, simu ndogo ya jumla na kusudia Samsung, Nokia ama Tecno, na wewe unaweza ukaziuza kuanzia shilingi 20,000 mpaka 25 hadi 28,000, na vile vile unaweza ukajikuta unapata faida kubwa tu. Inategemea location, inategemea na sehemu gani ambapo unauza. For instance, unauza Zanzibar, unauza Dar es Salaam ama unauza nje ya Dar es Salaam kwa maana mikoa mingine ya jirani. Kwa hiyo biashara ya simu inalipa sana, inategemea wewe unanunua simu zako ngapi na unauza kwa wateja gani na unatumia masafa gani. Simu unaweza ukainunua shilingi 14,000 na ukaja kuiuza simu au ukainunua kwa shilingi 15,000 na ukaja kuiuza mpaka shilingi 30,000. Inategemea kwamba wapi unauza hiyo simu yako, utatumia masafa gani. Kwa mfano mtu upo Mwanza, kwa nauli tu peke yake ni zaidi ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kupanga bajeti zako, lakini sizidi bei kubwa sana, kwa sababu bora uuze faster hata kwa faida ilikuwa chache. Lakini kuna simu nyingine za smartphone ambao simu za smartphone zimetegemea bro, zipo simu za I mean, zipo simu za used na zipo simu ambazo zimetumika. Zipo simu za used na zipo simu ambazo mpya kabisa. Kwa mfano simu ya used kama simu za yani kwa mfano Samsung, Huawei, Tecno, unaweza kuwa unanunua labda katika 120,000, 130,000, simu unaweza kununua mpaka 300,000, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaiuza 450,000, 400,000, 380,000. Hiyo ndio biashara ambavyo inavyofanyika. Unaweza ukaenda kutafuta mizigo kwa mfano Zanzibar, ukaenda mizigo kwa watu ambao inaletwa kutoka Dubai, inaletwa kutoka China, kutoka Ulaya ama Marekani, na ukanunua mzigo pale. Kwa mfano unaweza simu kama Docom ambao Aqua unaweza ukanunua kwa 130,000 mfano au 150,000 bei ya jumla, labda kuanzia pisi 10 ambao utatumia kama 1,300,000 au 1,500,000, lakini wewe unaweza ukaingiza sokoni mpaka ukaingiza katika let's say unauza 200,000 simu hiyo utakuwa umepata faida ya shilingi 50,000 au 70,000, au unaweza ukauza 220,000. Kwa hiyo ni ujanja tu kusaka mizigo na wewe kuiuza. Okay, ulikuwa nami Salum Simba Fursa Mia Mia, na leo nimekuletea biashara rahisi tu kwa kutumia one minute. Tumetumia dakika moja tu kuelezea. Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Fursa Mia Mia kuhusiana na biashara ya simu, na leo nimekuletea biashara ya simu ambayo unaweza kuuza simu ndogo, unaweza kuuza smartphone, ukauza iPhone kwa pesa zako ndogo tu, kwa mfano hata 500,000, 300,000, 100,000, ukaanza na biashara hiyo na mambo akaenda sawia bin sawia. Okay, ulikuwa nami Salum Simba, salute to you. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Fursa Mia Mia, na mwambie mwenzio kama kuna vitu mbalimbali ambavyo anaweza akajifunza hapa hapa Fursa Mia Mia. Ulikuwa nami Salum Simba, Legend of the Legend 2020, mwaka wa kuwekeza. Bye. Alamsiki.